Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? I hope uko ready kwa ajili ya kupata stori zetu ndani ya Bongo Konki TV, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, kama unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa na bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama ya kengele. Ikishatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Ikumbukwe tu kwamba leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018. Lengo ni kukuhabarisha na kukupa stori zote kali ambazo zina bang ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na niko na story ambayo inamuhusu mwanamitindo, mjasiriamali, mwanamuziki, namzungumzia Madam Hero almaarufu kwa jina la Hamisa Mobeto, ambaye pia right now hayupo nchini Tanzania, yuko zake Boston, Marekani kwa ajili ya kwenda kupiga tu show ambayo alialikwa, unajua zile, yes, na vitu kazi. Lakini pia ukumbuke kwamba Hamisa Mobeto ni mzazi mwenzie na msanii nyota muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Yes, by the way, kwa upande wa Hamisa Mobeto yuko kule Marekani akiwa ameongozana na msanii mwenzie ambaye anamzungumzia Christian Bella, the king of melody all the way kutokea Bongo Dizim Dar es Salaam. Unajua zile, yes, Christian Bella ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika upande wa band, lakini pia Christian Bella ni miongoni kati ya watu ambao naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine ni wamiliki wa bendi ya ambayo inafahamika kwa jina la Malaika Bendi. Sasa tuachane na hizo. Yes, Hamisa Mobeto yuko zake Marekani, unajua zile, yes, alikuwa anaendelea na ile ziara yake ambayo ilimpeleka kule Marekani. Lakini Hamisa Mobeto alivyofika kule, by the way, kuna picha ambayo aliposti ambayo ikimuonesha ni bebe mpya wa Hamisa Mobeto. Ukumbuke kwamba Hamisa Mobeto alitoka Tanzania akiwa na ile skendo ambayo ilisemekana na kama naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine ilimuumiza kichwa sana, ile skendo ya kuambiwa alikuwa anamloga Diamond ili Diamond amuoe na kumjengea nyumba, unajua zile, yes, na vitu kama so. Kwa upande wa Hamisa Mobeto alipofika kule Marekani, by the way, kupitia page yake ya Instagram tulianza kuona vitimbi ambavyo alikuwa anavifanya, nikiwa na maana kwamba akimuonesha bebe wake mpya na maneno yakawa mengi sana, comment zikawa mingi sana, unajua zile, yes, watu wakawa wanatafuta kumfahamu kwa uzuri kabisa huyo bebe wake mpya ni nani. Wajua wabongo siku zote waga wanapenda kwanza kufufua makaburi, waanze kufahamu undani wa huyo mwanaume, unajua zile. By the way, mengi yalisikika, mengi yalisemekana, lakini kiufupi tu yule bwana wake ni mcheza basket, unajua zile, lakini pia ni gym trainer, unajua zile, yes, ndio maana unamuona vile the way ambavyo amejazia jazia. Sasa kwa upande wa Hamisa Mobeto, kama kulikuwa na majibizano sana kati ya yeye na mzazi mwenzie ambaye ni Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz right now hayupo nchini Tanzania, yuko zake Dubai. Sasa jana kuna clip video ambayo Diamond Platnumz kama aliposti kupitia page yake ya Insta story, unajua zile, yes, ambayo ikimuonesha akiwa na msanii mwenzie Nandy na wakiwa katika mazungumzo fulani hivi ambao kama yalileta maswali mengi sana kutokana na vile viashiria ambavyo vilikuwa vinaonekana. Mfano kama kiashiria kimoja ambacho kilionekana ni kwamba ile cheni ya Diamond Platnumz tuliona kwenye shingo ya Nandy, unajua zile, yes, comment mingi zikawa zinazungumzwa kutokana na hizo clip video. Lakini pia kwa upande wa Hamisa Mobeto naye akasema yeye ni nani sasa, unajua zile, yes, naye kupitia page yake ya Instagram, by the way, akawa ameposti clip video ambayo ikimuonyesha yuko na yule bebe mpya sasa, unajua zile, yes, lakini katika ile clip video walionekana wakiwa katika ukaribu sana, unajua zile, yes, lakini pia ukumbuke Hamisa Mobeto na nadhani kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, alishawahi kuitwa BASATA kutokana na hizo clip video ambazo zilishawahi kuvuja zikimuonesha yeye akiwa na Nasibu Abdul akiwa na Diamond Platnumz, unajua zile, yes, clip video fulani hivi ambazo zilimweka sehemu ambayo sio nzuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine. So clip video ambayo aliposti Hamisa Mobeto ni clip video ambayo ilionyesha dhahiri kabisa alikuwa anawishi hata wafanye ile kiss romance, lakini kama alishindwa kutokana na Huenda ile tatizo ambalo lishawahi kumtokea kipindi cha nyuma, unajua zile, yes, by the way, wamekuwa wakijibizana hivyo kupitia peji zao za Instagram. Sasa turudi kwa Hamisa Mobeto. Ziara yake by the way, naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine inazidi kufanya vizuri kwa sababu amefanikiwa kupita katika red carpet ya lile tamasha la Runway Show, unajua zile, yes, na lile tamasha by the way ni la fashion, yes, lakini pale Hamisa Mobeto alipopita kwenye red carpet alionekana kushangiliwa sana, unajua zile, yes, the way ambavyo alikuwa amevaa, muonekano, the way ambavyo anatembea kwenye red carpet. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kabisa kwa kile kitu ambacho Hamisa Mobeto ameenda kukifanya kule Boston Marekani, kinaleta matunda, unajua zile, yes, kinaleta matunda. So Hamisa Mobeto anaendelea vizuri na venye ambavyo anafanya ni kitu kizuri. Tunaamini huenda leo na kesho kutwa akazidi kuipeperusha vyema kabisa bendera yetu katika upande wa burudani, katika upande wa wanawake fashionist, unajua zile, yes. Hamisa Mobeto right now ni fashionist kama ulikuwa ufahamu, unajua zile, yes. Hamisa Mobeto ni mjasiriamali pia, unajua, yes, ni fashionist, masuala ya urembo rembo na vitu kama hizo. Sasa tukasemaje, wacha na sisi tukusogezee hii story na wewe ni miongoni kati ya watu ambao unaifahamu, ujue kabisa kila ambacho kimempeleka Hamisa Mobeto kule Boston Marekani si kutuonesha bebe mpya tu, unajua zile, yes, na haya matunda ambayo yanaanza kutokea, wanaanza kuona kabisa ziara ya Hamisa Mobeto inaanza kuleta matunda kwa Watanzania. Sio kikubwa tu, endelea kuwa karibu kabisa na tinga lako ila hapo Bongo Konki TV. Mimi nitakuwa nahakikisha kwamba nakuletea zile update zote ambazo zitakuwa zinaendelea na haya mabishano ambayo yanaendelea kati ya mzazi mwenzie Diamond Platnumz kuposti clip video ambazo zinamuonesha yuko na msanii mwenzie Nandy wakiwa katika mazingira fulani hivi ya sintofahamu ambayo inaleta maswali mengi. Kuendelea kuwa karibu kabisa na Bongo Konki TV, mimi nitakuwa na kuupdate anytime, unajua zile, yes. Kubwa tu kwamba kama ndo bado huja subscribe, time ndo hii hapa, fanya kama vile kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe and then tutokea alama kengele nao pia ibonyeze. Well, let me sign out next time. Bye bye.